Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Dhambi ya kudhulumu Watanzania wanyonge wanaovuja jasho kule vijijini, hawana maji ya kunywa, wanaugua, wengine kwa shakoo, wengine wanaugua magonjwa ya typhoid, wanaugua amiba huko, hawana umeme, hawana madawa hospitalini, shule zao zinakosa madawati. Lakini kuna watu hapa wanafanya kufuru. Nimeona niyazungumze hapa kwenu vijana, ili ninyi mkawe walimu wa ukweli kwa vijana mtakao kuwa mnakutana nao. Na nataka niwaambie, mafisadi hawako kwenye vyama vingine tu. Ni kweli mafisadi mabaya yalikuwa CCM yakakimbilia vyama vingine, lakini sio kwamba mafisadi CCM yamekwisha, yapo. Hili ni lazima niwaeleze, kwani maeneo mangapi hata yaliyokuwa ya umoja wa vijana au ya CCM yaliyouzwa kwa mikononi mwa mafisadi, na kila anayejaribu kulalamika anachukuliwa hatua? Hamjui? Kwani watu hawajui kwamba hata kwenye jengo la vijana pale kuna vyumba fulani vya watu fulani walipewa bure? Nani hajui? Nani hajui? Hata kwenye CCM makao makuu, hawa ninyi mnafahamu kwamba kuna maeneo mengi na aseti nyingi za Chama cha Mapinduzi zimeenda mikononi mwa wafisadi. Na kwa ninyi secretariat, ngoja niwaeleze, nina orodha ya mali za CCM. Nina orodha za mali za CCM ambapo Wizara ya Ardhi kule wanajua mmiliki wa mali hizo ni CCM, na madai tunatakiwa tulipie viwanja vile zaidi ya bilioni 1.6, lakini tulivyo counter check zile mali zote zinazojulikana za CCM, 70% ya mali hizo kuna sheri za watu wengine, kuna maduka ya watu wengine, kuna watu wengine wala hata sio wana CCM, na sina uhakika hata kama wana vyeti vya CCM, kwa sababu wengine wala sio raia, wamepewa hizo mali. Inawezekana hamjui, lakini nimekaa nayo ile document, nitawashikia mahali pazuri. Ninajua hamkufanya ninyi, wapo waliofanya, najua kabisa, lakini ninaliachia hapo. Kama ni message kawaambieni huko. Kama ni message ni sent and delivered. Jamani ndugu zangu, si nimewachosha sana? Naona ninawapa mengi mno, labda mengine hayastahili. CCM oye! Vijana oye! Vijana oye! Vijana oye! CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu wana CCM na vijana, nataka niwahakikishie serikali ninayoiongoza iko pamoja na ninyi, kamwe haitawaacha. Niwaombe sana kupitia mkutano huu, kama palikuwa na dosari dosari ndogo ndogo za kutokuwa wamoja sisi wenyewe, tuzimalize. Tembeeni kifua mbele, na hakuna chama kama CCM. Yale mengine mmezungumza mengi, Asha Feruzi amezungumza hapa yake, Mabula amezungumza tujengee miundombinu, Kwa maeneo ambayo chama hakijaimarika vizuri. Tandise amezungumza wanafunzi wa vyuo, mikopo ya wanafunzi kwa wakati. Magonda amezungumza fursa kwa vijana. Huyu mwenyekiti wa chuo cha mipango amezungumzia ajira kwa vijana. Ana Mwarongo, yeye mhitimu wa DUCE, amezungumzia niendelee kutumbua majipu. Amezungumzia juu ya mikopo ya wanafunzi, amezungumzia juu ya ajira hasa wana CCM. Mwenyekiti Daniel Zenda amezungumzia wana vyuo vikuu katika mikoa sasa hivi ni zaidi ya 80,000 wanahitaji mikopo, vijana wangependa kujiajiri, makambi yaendelee ndani ya chama. Tuna shida kubwa kwenye jumuiya ya umoja wa vijana. Dr. Thomas yeye amezungumzia juu ya hostel ya hapa, na hasa kwa sababu ni chuo ambacho kimebeba jina la baba wa taifa, mwanzilishi wa Chama cha Mapinduzi. Amesema tuongezewe hata jengo. Amezungumzia juu ya turudishe katika misingi yake ya mwanzo ya chuo hiki. Viongozi watakaoajiriwa wapitie hapa. Yote nimeyasikia, yote nimeyabeba. Mengine wanasema kwenye kuku wengi usimwage mchele. Ninajua mmenielewa. Ninapowaambia niko pamoja na ninyi, na ninyi basi muwe pamoja na Chama cha Mapinduzi. Vijana wa Chama cha Mapinduzi, msitumike, msikubali tena kutumika. Never again. Kwa sababu mnapotumika mnajinyima fursa. Unaweza ukatumika na huyu, kumbe anayekuja ni huyu. Tulikuwa 42. Usikubali kutumika hata kwa mmoja wao. Ninyi vijana siku zote mtumike kwa Chama cha Mapinduzi. Kamwe msikubali kutumika kwa individuals. Msitumike kwa personalities. Mtumike kwa Chama cha Mapinduzi. Siku zote ninyi direction yenu iwe ni Chama cha Mapinduzi. Mimi nina uhakika mkisimama hivyo, you are the winner. Kwani vyuo vikuu viko vingapi? Kwani nafasi ziko ngapi? Hata leo kuna nafasi nyingi tu ziko zimehengi. Saa nyingine nashindwa namna ya kuteua. Nawaeleza ukweli. Lakini na ninyi muwe careful na wale mnaowachagua. Ukichagua kiongozi ambaye is perfect, ningekuwa nimeshapata hata orodha ya vijana ambao ni perfect, ambao ni potential leaders kwa ajili ya uteuzi. Lakini nataka nizungumze hapa hadharani, sijapata orodha yoyote kutoka umoja wa vijana ya vijana ambao ninaweza nikawachagua kwa ajili ya nafasi mbalimbali. Nataka niwaeleze ukweli. Mungekuwa na viongozi wenu, labda mwenyekiti akawaandikia kwamba mzee, tunaomba hawa ni vijana waliofanya kazi kubwa kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini nina uhakika nikiletewa hiyo orodha watakuwa ni wale waliofanya kazi kubwa kwa upande anaoutaka yeye. Nafikiri mnaweza mkaelewa ni namna gani mnapoteza nafasi zenu. Najua mmenielewa. Hamjanielewa? Hamjanielewa?
CCM oye! Vijana oye! Sasa mbadilike. Tengenezeni a very good team. Na ndio maana mimi hamkunialika. Nimejileta mwenyewe. Lakini mngekuwa na uongozi mzuri kabisa kule juu, hata hapa tungewaona. Nasema uongo? Kwani vijana wanaishia tu watu wa vyuo vikuu? Si mna uongozi wa vijana? Wako hapa. Mwenyekiti wa umoja wa vijana yuko hapa. Nisije nikazungumza labda yupo. Katibu wa umoja wa vijana. Hamjanielewa? CCM oye! Palikuwa na ubaya gani? Hata mwakilishi wa vijana wa UWT wamekuja secretariat, na mimi nawapongeza sana. Nawapongeza secretariat, mmeanza vizuri. This is the best direction. Sasa hiyo conscientization within the party is supposed to proceed. Isikomee kwenu tu. Ninyi ni vijana wa CCM. Kwani mimi sina kazi? Na nilikuwa naenda ofisini, watu wamenisubiri kule, lakini nikasema ofisi hapana, naenda kwanza kwenye chama. Na ndio maana mnisamee hata sikuvaa nguo yangu ya CCM kwa sababu nilikuwa naenda ofisini. Lakini nimeshukuru sana ndugu zangu, nataka niwaambie kweli niko pamoja na ninyi. Niko pamoja na ninyi. Endeleeni na vikao vyenu, endeleeni kujadili mambo yenu kwa uwazi, msifiche chochote. Kama mtakuwa na point hata za kunisema mimi, nisemeni hapa, wataniletea. Ninafahamu sekretarieti yangu haifichi kitu. Nataka chama chetu kiende mbele. Kwa hiyo mtakapokuwa mnazungumza pia mzungumze mipango, ni namna gani mnaweza mkasimamia baadhi ya miradi. Mnafahamu miradi yetu inavyotumika ovyo ovyo. Mzungumze nini cha kufanya. Baada ya maneno haya, nasema tena nawashukuru sana kwa muda wenu. Mungu awabariki sana. Abariki vijana wote wa CCM. Abariki kazi mtakayoifanya leo. Na endelee kukiimarisha chama chetu cha Mapinduzi katika kushika dola. Mkawe watetezi wa Chama cha Mapinduzi. Mkawe watetezi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mkashikamane, mkamtangulize Mungu katika kazi zenu. Ninawashukuru sana na natamka kwamba nimefungua kongamano hili maalum la vijana wa Chama cha Mapinduzi.